Na mtazamaji, leo hii mwanaharakati wa kisiasa nchini Kenya kwa jina la Morara Kebaso, ambaye ni kiongozi mkuu wa chama cha Inject Party ambacho kimetokea kupendwa na vijana wa Gen Z, hatimaye ameweza kufunguka jinsi ambavyo baadhi ya vyama vikuu vya kisiasa nchini Kenya, hasa UDA, Wiper pamoja na chama cha Orange Democratic Movement vipo mbioni kwa ajili ya kumshawishi aweze kujiunga na vyama hivyo. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa ni kushukuru wewe ambaye umeweza kusubscribe katika channel hii, na endapo mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kusubscribe. Naam, mtazamaji, katika siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia Kasmuel Kaskazini ambaye aliweza kuwa na ufuasi mkubwa kutoka kwa vijana wa Gen Z kujiunga rasmi na chama cha Orange Democratic Movement, huku siku ya jana Hanifa ambaye ameweza kuwa mstari wa mbele katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kujiunga rasmi na chama cha Kalonzo Musyoka ambapo ni chama cha Wiper, huku maswali yakiibuka, je, Morara Kebaso ataweza kuachana na chama chake cha Inject Party na rasmi kujiunga na vyama maarufu vya kisiasa nchini Kenya? Morara Kebaso hatimaye ameweza kujibu maswali ambayo idadi kubwa wananchi wa Kenya wamekuwa wakijiuliza. Nitaweza kunukuu kwa ujumbe huu. Morara Kebaso ameweza kuahidi kusalia kuwa imara na maamuzi ambayo aliweza kuyafanya na kusababisha Wakenya wengi kuwa na imani naye, na hayuko tayari kujiunga na chama chochote kile cha kisiasa katika taifa hili la Kenya, bali yeye yupo tayari kuanzisha chama chake cha Inject Party, ambapo anaamini kwamba hili ndilo ambalo litaweza kumsaidia kuendeleza alichoweza kukianzisha na sio kusitisha alichoweza kukianzisha baada ya kuingia katika chama chochote kile cha kisiasa na kumwomba aweze kuachana na Kenya nafanya, bali kuendeleza kile ambacho chama kitaweza kumwomba. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi kwa Morara Kebaso kusalia kuwa imara kutoweza kujiunga na chama chochote kile cha kisiasa nchini Kenya? Tufahamishe maoni yako katika uwanja wa comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.